Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo Februari 25 mwaka 2020, siku njema ya Jumanne. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo. Nakukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Kawaida kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na siku za Jumanne huwa tunakuletea matoleo maalum ya Afrika Mashariki, ikiwa tunaangazia habari zote kubwa ambazo zimetokea kwenye ukanda huo wa Afrika Mashariki, na habari hizo zote tunazipata kwenye magazeti yetu haya mawili ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Masomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema viwanja visivyopimwa kutozwa kodi. Ni kubwa kabisa hiyo, utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia nzige wageuzwa kitoweo Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni kwa namna gani, pia utasoma undani wake humu. Hatma ya kina Kinana wiki hii, pia nyingine kubwa hiyo. Madalali wa nyumba viwanja kulipa kodi, pia ni nyingine hiyo kubwa kabisa kwenye ukurasa huu. Na Profesa amsifia Magufuli asema ni mfano Afrika, pia nyingine hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa michezo, kubwa ni kocha afikiria kuitema Yanga, lakini pia mechi 10 Simba bingwa, nyingine hiyo. Simba stand leo ni leo, na Naomi ndiye Miss Rwanda 2020. Pia nyingine hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa Daily News, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni Ujerumani yasifia mwenendo wa maendeleo ya Tanzania. Lakini pia nyingine ni kamati kuu CCM kuamua hatma ya Makamba, Kinana pamoja na Membe. Serikali kuwashughulikia madalali wasiosajiliwa, pia nyingine hiyo kubwa. Na Kabendera aachiwa huru ni nyingine pia hiyo ambayo imetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma, kubwa ni je, Simba kuendeleza ushindi ikikabili Stand United leo, ni kubwa hiyo. Lakini pia kocha Yanga alia na uwanja mbovu baada ya suluhu na Coastal Union, na wanandondi wa Afrika Mashariki wana kibarua kizito kufuzu Olympic mwaka 2020. Pia nyingine hiyo kubwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya utasoma si tu habari hizi, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate habari zote tunazoweka hapo kwa wakati, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.